Amu TV, the stories behind the scenes.
Artlist.io.
Tumefurahi kwa game ya leo, imeenda vizuri, mmecheza vizuri, hamjaumizana, hamja misbehave uwanjani pia. Tumeshukuru, tumesema asante na naomba muwe hivyo hivyo.
Music reimagined.
Niko hapa kwa niaba ya Kalami, ametumana mchango wake japo ni kidogo. Amesema muandae tournament kubwa, ana zawadi kubwa, anaomba muandae tournament kubwa, lakini mujoin kila mahali, mashamba kila sehemu, lakini tournament kubwa. Ana pesa mzuri amewekea. Kwa hiyo anaomba muungane na iwe hivi hivi nidhamu. Tumefurahi sana, asanteni.
Assalamu alaikum.
Artlist.io.
Assalamu alaikum tena. Haya, kwanza ningependa kutoa shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu kutufanya sisi sote leo tuko mahali pamoja kama hapa. La pili, natoa shukrani kwa mwandalizi wa tournament kama hii, si mwingine bali ni Mursal.
Music licensing reimagined.
Amefanya kazi nzuri sana. Tumpigie makofi, sio? Unajua Waswahili hukwambia mgala muue na haki umpe. Mursal amefanya kitu kikubwa sana, japokuwa wengine watakuona ni kitu kidogo, lakini kwetu sisi kama wana sport ni kitu kikubwa sana. Lingine tutaweza kusema pia, nataka kusema natoa shukrani kwa timu zote zilizoweza kushiriki na vile vile walioshinda leo, congratulations, na walioshindwa pia tuko na nafasi nyingine, tuko na nafasi nyingine ya kupata ama kuwa mshindi wa tournament inayokuja, si ndio? Mimi naitwa Fahim Abdalla maarufu Bab Fahim, na mpira wa leo tusikize kidogo. Mpira wa leo umenipendeza zaidi na nimeona ni mpira wa amani, na mimi inshallah nitawapangia tournament, nawapatia miezi mitatu ya kufanya mazoezi, tuje na tournament kubwa hapa ambayo tutaweza kuzawadi mpaka top scorer, best goalkeeper, timu itakayoshinda, timu nyingine itakuwa zawadi zingine zitakuwa ajabu sana kwa sababu ya mpira naoona. Kitu kimoja nitaweza kuambia, mimi pia ni mwana sports, kwa hivyo upande mwingine wa communication kama ma players mujaribu kurekebisha hilo. Nimeona mara nyingi ma player wengine mwagongana nyinyi kwa nyinyi kwa sababu ya lack of communication. Kwa hivyo tufanyie mazoezi zaidi na communication tuweze kuiapply katika mechi zetu. Kwa hivyo inshallah nimewapatia miezi mitatu kufanya mazoezi, kupasa misuli vizuri. Nitaileta tournament inshallah na tutaiweka hapa, na Mwenyezi Mungu akijalia tukiwa hai na iwepo tutapata kama ni moto ama tutaangalia mbinu yoyote, tutaweza kuiweka live game kama hiyo, ndio tuweze kuuza vipaji zetu nje, au sio? Maana yake tumeona maplayer wengi wamecheza kutoka kwa wadogo, tunaona kwenye mitandao, au sio? Na leo ni furaha yetu kuona watoto wetu wakionekana kule nje. Kwa Kwa hivyo inshallah ni game ambayo tutakwenda kuipanga kiprofessional. Kwa hayo machache, sina mingi zaidi, lakini natoa shukrani za dhati na vile vile nimetoa pia kitu changu kidogo kuweza kusapoti katika zawadi, na mara ijao inshallah katika kikombe changu kitakuwa kingine tofauti na zawadi pia tutaweza kuambia kabla hamjaanza kucheza. Mbali na hapo, ningependa pia kuchukua fursa hii ya kuweza kuwajulisha kwamba mimi ni kijana hapa hapa Kipini, na wengi wako ambao wameenda nje ya Kipini kwa sababu moja ama mbili tatu. Sababu moja ni ya kimaisha, mtu akimaliza kusoma bidi angalie njia zingine, lakini nimesema sasa, nimeenda kusoma, nimemaliza, nimefanya kazi na naendelea, nataka nirudi nyumbani, ni invest nyumbani. Yale mazuri yote niliweza kuwaona kule nje, nataka tuyalete wapi? Nyumbani. Sasa ni wakati wa mabadiliko, sawa? Na inshallah mpaka hapo sina ziada, nasema asanteni sana kwa wakati wenu na tuko pamoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu kwa jumla. Naregesha shukurani kwanza kwa Allah, pili naregesha shukurani kwa tournament kama hii iliyowekwa na ndugu yetu Mursal Ali, na tulijaribu kushirikiana naye. Leo siwezi kuongea sana kwa sababu hali yangu sio mzuri sana kiafya, lakini twashukuru katika tournament hii Baba Kaila na Mursal wamejitahidi sana, na ilikuwa wenyewe pia walikuwa wamekufa na moyo, hakuna zawadi tunaweza kupata. Kitu twashukuru, penye nia hakosi njia. Kama mlivyosikia Babu Faim mfunga safari yake kutoka Lamu hadi kuja Kipini kwa tournament kama hii, na kuna wengine tulioalika lakini hawakuweza kufika. Jambo la kwanza, kwa wale walioteza wote tunawashukuru. Pili, kwa hawa walioteza mshindi wa kwanza na mshindi wa pili pia tunawashukuru kwamba nidhamu japokuwa mmeipunguza, lakini mwaweza kujirekebisha kiasi, sawa. Upande wetu pia kama Sauti ya Vijana tuko na azma ya kuweka tournaments, lakini mpaka hizi mbili ya Kalami na ya Fahimu ipite ndio tuangalie na yetu tutawashinda vipi katika kiwango cha juu. Haikuwa tunataka kuweka mwezi wa 8, lakini kwanza mpaka watangulie hawa wageni, wakishamaliza wao ndio sisi tunataka wajua lengo ni kushindana katika madaraka, na madaraka kushindana wenye kufaidi ni ninyi ambao wenye kucheza. Fahimu leo akiweka mshindi wa kwanza shilingi 50,000, Kalami akiweka mshindi wa kwanza 40,000, sisi tuko na imani tunataka kuweka 60,000. Sasa faida kwa wenye kucheza au vipi? Hilo ndio muhimu. Muhimu discipline tu peke yake. Mshindi wa kwanza atapokea kikombe na shilingi 7,000 na jezi. Jezi zitatumana na jamaa mwingine na Kawitu anaitwa Bwana Mkuu. Bwana Mkuu na Kawitu pia mbili itatumana kwa Mursal, ndio mhusika wake wa Mursal. Sasa mshindi wa kwanza atapokea shilingi 7,000 na jezi na kikombe. Mshindi wa pili atapokea shilingi 5,000. Sio 5,000, mshindi wa pili atapokea 5,000. Mshindi wa tatu atapokea shilingi 3,000 na boli. Mshindi wa nne atapokea shilingi 1,500. Alafu Baba Kaila, asomjua Baba Kaila ni Hussein huyu, atapokea shilingi 1,500. Alafu refa wetu Mursal atapokea shilingi 2,000, Mungu akipenda. Na walioshiriki katika tournament kama hii wenye waliochangia ni Abdul Salam maarufu Kalami, alitoa shilingi 2,000. Alichangia ni Hamisi wamjua ile ile tournament shilingi 4,000. Mwingine aliyochangia ni Bab Faim shilingi 2,500. Alochangia ni MCA wenu area Abubakar Muhammad Athman shilingi 10,000. Alochangia ni upande wetu wa Sauti ya Vijana, mimi na baadhi personali yetu tulichangia shilingi 2,000. Alafu mbunge wenu ametuma pesa kwa Madam Batuli shilingi 5,000. Total zote zilochangiwa ni shilingi 16,000. Sasa tournament hii ilikuwa 6,500. Tournament hii ilikuwa hatuna 100% kwamba mtapata zawadi. Kulingana kila mahali tukigonga tunapata mlio si wa kwake. Sasa ule mshinda kwanza Nadhani kina Crash ndio bwana, njoo wapate zawadi. Njoo Crash bwana, toka bwana wapate zawadi. Crash number 5 watapeana zawadi kwa mshindi wa kwanza. Number 4 sio? Ah, tunaanza number 4, imesemekana number 4, tunaanza number 4. Ready Ami, Ready Ami, number 4. Ready Ami.
Bodi peke yake.
1500.
1500.
1500. Ah, mfanye hivyo. Pate mkono.
Kwanza mkono kwa huko ndio kule ndio wachukua.
Anze hivyo sio? Ah, itakuwa ni kwa number 3 na number 3. Number 3, number 3 waje. Sasa sio? Anzia, mwanze bocha. Kwa time
Simama namba ya kwanza
na boli. Ah. Faimu, simama sasa. Number 2. Oe, jazi itatumana kwa Mursal. Mursal. Jazi Mursal. Mursal njoo bwana. Namba
2.
Jazi tasubiri kwa Mursal pia. Njoo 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 bwana, njoo bwana. Pesa njoo.
Hamna boli.
Hamna boli jazi. Wale shinda kwanza waje. Mursal, ngoja tupige group photo. Group photo. Faimu, soma group photo. Mursal. Ngoja Mursal yako.
Ah, jamaa watakuondoka.
Sawa, sawa, sawa. Shukran, shukran, shukran.
Kwa majina naitwa Joseph Lali, wengi wananijua kama Lali. Vijana hawa nimekuwa nao sana mazoezi hapa na pale, lakini changamoto ni nyingi, japo vijana wako discipline na kwa game wanajaribu kuonesha vile vitu tumefanya nao, na mimi as a coach nafurahi sana manake vijana wamejaribu kuonesha ile zoezi yenye tumepiga haikuwa ya bure.
Artlist.io.
Vijana wamefanya kazi nzuri na mimi nafurahia kama coach siku ya leo, yani naona sitalala. Yani nashukuru, alafu nashukuru pia wale waliotuwekea ligi kama hii, manake vijana wamewaleta vijana pamoja. Ingekuwa vijana wanafanya mambo mabaya mabaya, drugs, vita, lakini asanteni, tunashukuru, tunashukuru, asanteni.
Music licensing reimagined.
Amu TV, the stories behind the scenes.